Ndipo mjomba akatafuta binti huko Tabora, akapiga simu akamwambia mama, nimempata binti ni huyu, wasiliane naye. Binti yule akatuambia nikija huko, alivyoongea na mama akamwambia nikija huko msinibadilishe dini. Basi mama akasema hakuna, hutabadilishwa dini. Akaja na siku ikafika, akatumiwa pesa ya nauli, akasafirishwa kwenye treni, akafika stesheni. Baba akaenda akampokea Mnazi Mmoja. Alivyompokea sasa akashangaa anampokea binti ambaye hana begi, ana nguo tu za mwilini na ndala zake zote ni za mguu wa kulia. Akamuuliza, kwani imekuwaje, mbona una ndala zote za mguu wa kulia? Yule binti akasema kwenye treni kulikuwa na msongamano wa watu wengi, kwa hiyo nikakuta tumechanganyana ndara, nimevaa hizi. Alafu nguo zangu stesheni pale Tabora kuna wizi sana, wameiba nguo. Ni ndio maana sina nguo. Basi alipofika nyumbani baba akatueleza kwamba ameibiwa nguo na jinsi alivyoelezwa. Mimi nikachukua nguo zangu nikawa nimempatia ili avae. Lakini kwa siku hiyo ya kwanza nilishangaa baada ya kuona yani macho yake yalikuwa yani yanazunguka sana. Nikawa najiuliza mbona huyu macho yake yani ile gorori ya macho yani inazunguka kama pia. Nikawa najiuliza, lakini nikasema inawezekana ndivyo Mungu alivyomuumba, sikujaji sana kuhusiana na hilo. Basi siku zikaa zimepita siku mbili baada ya yeye kuwepo yule binti, na siku ile ya tatu kuna baadhi ya nguo zangu nikawa sizioni. Sizioni ndani, nilikuwa nimeziweka tu pembeni pale tunapolala kitandani, nimeziweka, nikaanza sikuziona. Nikazitafuta sana ambazo zilikuwa ni nguo zangu ambazo hazikuwa rahisi sana kupotea. Nikatafuta sikuziona, nikadiriki hadi kutoa vitu vyote nje, kumwaga vitu vyote, sikuzipata. Lakini tulivyolala, tulivyoamka asubuhi na mapema, naamka nakuta zipo mlangoni, katikati ya mlango.
Promover TV, a home of testimonies.
Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bila shaka uko vizuri kabisa mtazamaji na msikilizaji mpendwa. Nikukaribishe sana sana kwenye kipindi pendwa, kipindi chako bora cha Ushuhuda, darasa ambalo tumekuwa tukijifunza mambo mengi kutoka kwa shuhuda za watu mbalimbali. Kupitia hao tunajifunza kupitia maisha yao, mapito kwa ujumla. Leo pia ni siku nyingine ambapo tumepata neema ya kuweza kukutana na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ana ushuhuda mkubwa tu wa mapito yake. Ni mapito mengi tu ambayo ameweza kuyapitia, na anaeleza kwamba yeye ameishi kuzimu, na aliweza kwendaje huko, ilikuwaje, na kubwa zaidi huko kuzimu anasema yeye alikuwa malikia wa nyimbo za taarabu huko kuzimu. Ilikuwaje na inawezekana vipi? Huko pia kuna nyimbo, kuna labda kuna kwaya pia ama vipi? Tutafahamu yote katika ushuhuda katika siku ya leo, ambapo tunaenda kusikia ushuhuda wa kwake binti Regina Florence ambaye tumepata nafasi ya kuzungumza naye katika ushuhuda, ikiwa ni mwanzo kabisa wa mwezi wa saba, yani Julai 2023, ndipo ambapo tumepata nafasi ya kuzungumza naye. Na ukiona hapa mkononi mwangu nina kitabu ambacho amekiandika yeye mwenyewe na kinaitwa Shetani Makanisani, Devil Within Churches. Hiki ni kitabu ambacho amekiandika yeye mwenyewe na ndio ushuhuda ambao tunausikia katika siku ya leo. Ushuhuda wote upo katika kitabu hiki. Kwa hiyo yeye amepata tayari neema ya kuandika ushuhuda, ambapo ndani ya kitabu hiki ndio kimejaza ushuhuda wake kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya mwisho. Kwa leo tutakuja tusikie kama ambavyo ameandika kwenye kitabu hiki. Yako mengi sana hapa, kwa ufupi ama kwa haraka haraka, kwa kupitia yale yaliyomo kwenye kitabu ambayo pia tutasikia kwenye ushuhuda huu, ni kuhusiana pia na namna alivyoingia kumtumikia, alivyoanza kumtumikia shetani kuzimu, Lakini pia alivyopewa majukumu kuzimu, adhabu baada ya kusamehe wasiotoa sadaka, pia ipo hiyo. Kuna nguvu za giza kutawala, lakini pia kuna kutoka kwenye utajiri kurudi kwenye umaskini, lakini pia kuna jinsi anasema jinsi nilivyopata wokovu, yani alivyookoka. Lakini pia sehemu ya 6 imeandika binti mwenye nafsi ya chatu ndani ya nyumba yetu. Lakini pia sura ya 7 binti aliyezaliwa kwa njia ya upepo. Sura ya 8 baada ya masaa mawili Mungu kugusa watu na kutupa pesa nyingi. Sura ya 9 huku hii sura ya 9 inaeleza masomo na namna ya kutembea na Mungu na mambo mengine yameandika huku. Kwa hiyo ni kitabu ambacho hakipungui sura 9, kina sura 9 na kurasa zisizopungua 54, 55. Ni kitabu kifupi tu hivi, kitabu ambacho kimejaa vitu vingi. Kitabu kidogo tu hivi lakini kimejaa ushuhuda wote humu. Kwa hiyo tunaye leo hapa aje atueleze kwa undani kuhusu kitabu hiki na ushuhuda wake kwa ujumla. Kwa hiyo karibu sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri na kualika hapa, na yule ambaye yuko nyuma ya kamera ni Eric Audax. Karibu twende wote.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Bwana Yesu asifiwe sana Regina.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari za uzima?
Mungu ni mwema kabisa.
Tumefurahi kuwa nawe leo.
Amina, amina pia.
Karibu sana kwenye kipindi chetu, na kama ambavyo nimemweleza mtazamaji hapo na msikilizaji kuhusu ushuhuda wako, sisi tuko tayari kusikia kuhusu ushuhuda wako. Karibu sana.
Amina, amina.
Wewe ni mwenyeji wa hapa Dar es Salaam?
Hapana, mimi ni mwenyeji wa Tabora.
Tabora.
Amina.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapa Dar es Salaam ni kwa ajili ya
Hapa Dar es Salaam ni wazazi wangu walihamia na sisi tukawepo pamoja nao.
tangu.
Ni tangu 2019.
Okay.
Yeah.
Sawa. Regina yuko Dar es Salaam hapa, amenidokeza pia kwamba yeye ni mjasiriamali lakini ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tutaweza kufahamu yote hayo baadaye, lakini kwa sasa tunatamani tuweze kusikia kuhusu ushuhuda wake na mapito kwa ujumla. Karibu sana ili tuweze kusikia kwa undani kama ambavyo nimetoa utangulizi hapo kwa msikilizaji na mtazamaji. Takupatia sasa nafasi uweze kutueleza kwa upana, lakini pia ukitufungulia kipindi hiki kwa maombi tukajikabidhi kwa Mungu kabla ya kusikia ushuhuda, pia itakuwa jambo zuri. Karibu.
Amina, asante sana. Tuombe.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya majira haya na wakati huu, mfalme amani, Mungu mwenye nguvu na uweza. Tazama ni wakati huu tunaanza kipindi hiki. Roho Mtakatifu ukatawale na kutangulia. Gusa kila anayetazama na anayesikia, akakutane na wewe huko alipo. Akakutane na nguvu yako na ukaseme naye, ukabadilishe watu kutoka hatua moja na kuwapeleka hatua nyingine. Ninakushukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Sawa, basi karibu tuweze kusikia ushuhuda wako. Kwa sasa unasema wewe umeokoka tayari, ni mtumishi wa Mungu. Tunatamani tuweze kusikia sasa hiyo safari ilikuwaje na pamoja na mkasa mzima. Karibu sana.
Asante sana. Jina langu naitwa Regina Florence, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, namtumikia Mungu pia kwa huduma aliyonipa. Yeah.
Tusikie sasa kuhusu ushuhuda wako. Karibu.
Amina. Nikiwa na umri mdogo wa miaka 6 nilianzishwa katika shule moja mkoani Tabora, wilaya ya Urambo, ilikuwa inaitwa Mwangaza. Nikaanza kusoma pale. Siku ya kwanza kabisa nakumbuka nikiwa nimeenda shuleni, na usiku wa siku ya kwanza nililala nikaota ndoto. Nikasikia sauti kubwa yenye ngurumo na mwangwi mkubwa ikisema, Regina, mimi ni Mungu wako niliyeumba mbingu na nchi, nimekuchagua wewe, ukija kuwa mkubwa utanitumikia kwa njia ya uimbaji na mapito yako watu wengi wataokolewa kupitia mimi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza sikuelewa, nikafikiri ni pepo, kwa sababu habari za mapepo nilizisikia kwa wanafunzi, lakini si habari za Mungu. Kwa hiyo siku ya pili pia nikalala nikaota ndoto hiyo, na siku ya tatu tena ikarudia tena. Na siku ya nne nilienda shule, nikafika darasani, rafiki yangu alikuwa mtoto wa mchungaji, akaniambia, Regina, twende kwenye kipindi cha dini, akiwa ni kipindi cha siku ya Pentekoste. Tukaenda na tulipofika mchungaji akaniita, akasema pita mbele. Nilipopita mbele akaniambia piga magoti nikuombee. Akaomba maombi akasema, Mungu naomba umtunze mtoto huyu atakapokuwa mkubwa umtumie na watu wengi waokolewe kupitia yeye. Akaniambia arudi ukaketi kwenye kiti usikilize neno la Mungu. Ndipo nikakaa nikaanza kusikia habari za neno la Mungu. Akafundisha kuhusu habari ya Yona. Na hakika yani tangu siku hiyo nikafahamu kabisa, na kitabu kila hakikunitoka kwenye ufahamu wangu. Alifundisha habari za Yona jinsi alivyotumwa na Mungu akakimbia uso wa Mungu na Mungu alivyomweka kwenye tumbo la nyangumi. Lakini baada ya kufundisha hivyo akaniambia rudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani nikawa nawaza kuhusiana na Mungu. Mungu, kumbe kuna Mungu, kumbe ndio yule aliyesema mimi ni Mungu wako. Basi na siku iliyofuata nikaenda shule kama kawaida. Nikafika sehemu moja ni njia panda, shule yetu ambayo ilikuwa inaitwa Mwangaza na shule jirani ambayo ilikuwa inaitwa Kaliwa A. Nikiwa pale nikahisi usingizi, nikasema ngoja niketi hapa pembeni nipumzike. Nilipoketi ikiwa ni njia panda, pale pale nikasikia mtu kama anakuja nyuma yangu. Nilipogeuka nikaona mtu mrefu sana aliyekuwa amevaa nguo nyeupe, lakini ni mweupe kama Mwarabu. Hapo akaniambia twende huku, na alikuwa na yai amelishika mkono wake mwingine. Lile yai akalipasua chini, na pale chini ikatokea njia, ambapo hiyo njia ilikuwa kama mfano wa mabomba makubwa ambapo unaweza kutembea na kufanya chochote.
Haukupinga kwenda?
Nilikuwa nipo katika hali ya kuogopa na yeye alikuwa amenishika mkono. Kwa hiyo yeye aliposema twende huku akiwa amenishika mkono, ilinilazimu kwenda tu nikiwa na wasiwasi ni wapi nakokwenda. Basi tukaanza safari ile, tukapita chini ya bomba, tukawa tunaelekea chini kabisa. Na huko mbele kulikuwa na maji, yani kwenye lile bomba unaona maji yako pembeni huku na huku, ni kwenye bahari. Tukavuka ile bahari na tukafika mahali kuna ngazi ngazi, tukateremka zile ngazi, Tukafika huko ambako kulikuwa na jua kama la asubuhi, yani hali ya jua kama moto au mwanga wa kibatari, na udongo wake ni mwekundu. Ndipo tulipofika hapo nikaona watu wengi, na watu wenyewe walikuwa wanatisha kwa sababu wengine walikuwa na mapembe, wengine walikuwa na sura za ambazo sikuwahi kuziona. Nikawa naogopa sana na kulia. Yule mtu akaniambia kwamba usiogope, usiogope, hii ni sherehe kubwa tu kwa ajili yako. Nikiwa sijafahamu lolote wala sijaelewa chochote, nikaona pembeni kuna watu wamekaa ambapo wameshika glasi zenye damu na wengine sahani kama zenye nyama, na wengine wakiwa wanachochea mapipa ya ambayo yana vitu kama vinachemka, na wengine wamekaa vikundi vikundi. Nikawa sielewi hapa ni wapi, nikaambiwa hapa ni kuzimu. Ndipo nikawa nipo naangalia njia ya kwenda, sioni njia ya kuelekea.
Na nani alikuwa sasa anakwambia? Nani alikwambia?
Yule mtu aliyekuwa pamoja na mimi.
Okay.
Hapo nikaona watu wanaandaa viti na kiti kimoja kilikuwa kimepambwa vizuri, kikawa kimewekwa tayari, nikawa sijajua ni nani anaenda kukaa pale. Nikaambiwa nenda ukaketi pale. Nilipoenda kuketi pale, wakaja watu ambao walikuwa na mikuki na kitani, ile taji wameishika mkononi, na wengine walikuwa wapo na mishale wamesimama pembeni yangu. Alafu kisha ikatokea sauti ikasema, ikasikika sauti ikisema, Regina, mimi ni Mungu wa dunia, nimekuchagua wewe, utanitumikia mimi, na kuanzia leo hii utakuwa malkia wa waimbaji wa taarabu kuzimu pamoja na mamisi. Basi alivyosema vile, kelele zikapigwa za shangwe na vigeregere, watu wakawa na furaha, wakawa wanagonga chairs, yani wanagonga glasi zile zikiwa zina damu. Basi mimi nikawa naogopa sana, maana sikuwa naelewa ni kitu gani kinachoendelea.
Yule aliyekuwa aliyesema hayo maneno ni nani?
Aliyesema yale maneno sikumuona, ila ilikuwa ni sauti ambayo ilianza miale kama ya upinde wa mvua, alafu na sauti yani yenye ngurumo ndio ilikuwa ikizungumza hiyo.
Je, hiyo sauti ulivyoisikia ilifanana na ile sauti ya awali ambayo ilizungumza nawe kwenye ndoto?
Hapana, hiyo sauti niliyosikia mara hii ya huko kuzimu ilikuwa inatisha, maana ilikuwa ni sauti yani kama vile ina mivumo mingi mingi, ilikuwa inatisha. Kwa hiyo
Kulikuwa na ni kwenye kama hafla hivi ama mkutano, na kulikuwa na watu wengine wengi tu.
ya kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wengine wamesimama, wengine wanakula. Na baada ya mimi kuambiwa kwamba nimekuwa malkia, wakawa wanafurahi na kula na kunywa hafla.
Walikuwa wanaonekanaje hawa watu kwa muonekano?
Hao watu walikuwa wanaonekana, wengine wakiwa na mapembe, wengine wakiwa ni watu tu ambao wanaonekana wako kawaida, lakini sura zao ni kama wana miaka mingi, yani wana sura za ajabu ajabu ambazo hazifanani na watu wengine wa kawaida. Wengine wachache walikuwa wanafanana na watu ambao ni binadamu halisi.
Ulimfahamu hata mmoja wao?
Pale kwenye hafla ile niliweza kuambiwa kwamba hawa ni watu ambao wanashangilia hii sherehe yako ya kuwekwa kwa malkia, lakini hapo ilikuwa sio watu ambao wa kuwaongoza kwamba katika nyimbo za taarabu.
Yaani nauliza kwa maana ya kwenye kundi la wale watu kuna hata mmoja ambaye ulimfahamu kwamba ni nani, yani umewahi kumuona duniani kwenye maisha ya kawaida?
Hapana, sikuwahi kumfahamu ni nani katika wale watu, sikukumbuka ni nani.
Kwa wote walikuwa wageni kwako.
Wote walikuwa ni wageni kwangu.
Sawa.
Ya hapo ndipo ile sauti ikasema, basi wewe utawaongoza waimbaji hawa. Na kundi kubwa la waimbaji likaja. Lilipofika pale nikaambiwa kwamba utawaongoza hawa, utawatungia nyimbo, na wakiwa na nyimbo zao hauwezi ukapitishwa bila kusaini wewe. Na akitaka kufanikiwa mwimbaji yoyote ni lazima atoe damu lita 100. Na hizo damu Lazima zinapatikana kwa ajali. Ajali barabarani, na tunakupa namna ya kumpa nguvu ili kusudi aweze kusababisha ajali. Ndipo nikiwa naogopa nikaambiwa usiogope, kuwa jasiri, maana jopo zima hili lipo kwa ajili yako.
Kwa hiyo lilikuwa ni kundi la waimbaji wa nyimbo za taarabu pamoja na mamisi.
Ya, pamoja na mamisi na hilo kundi lingine ambalo lilikuwa likishangilia.
Kwa hiyo ina maana ni watu wale ni watu ambao wanaishi kule ama ni watu ambao wanaenda kule na kutoka kwenye hao waimbaji, kundi ambao likabidhiwa.
Hao ni watu ambao wapo, watu ambao wanaoenda kule pamoja na kutoka, na wengine ni wanaishi huko ambao walikosea masharti na wanaitwa huko, wanakaa huko kwa ajili ya kufanya kazi za huko. Yeah.
Sawa, hebu tuendelee.
Basi hapo nikaambiwa kwamba utawaongoza watu hawa na nyimbo utawatungia, na ukishawatungia nyimbo utazisainisha hizo nyimbo, na zikishasainishwa zitapitishwa na atoe damu lita 100, na kama hajatoa damu lita 100 hawezi kufanikiwa. Na baada ya kufanikiwa inatakikana atoe 10% ya mafanikio yake awape wasiojiweza, maskini na wahitaji wengine. Ndipo nikawa nauliza sasa hiyo damu inapatikana vipi? Nikaambiwa kwamba mwimbaji yote anayetaka kufanikiwa lazima aje kwako na unamwekea mkono, na baada ya kumwekea mkono yeye atakapokwenda popote ananuia kwamba hapa nataka itokee ajali, na hapo gari lolote litakalopita likiwa halina nguvu ya Mungu ajali itatokea hapo, na kuna kundi la mapepo linaenda pale kwa ajili ya kunyonya damu. Kwa damu ikipatikana pale kama lita 20, anaenda tena sehemu nyingine inapatikana ile damu lita 100. Na akishafanikisha ile damu kama sadaka, basi anakuja pale wimbo wake unasainiwa kwamba ametoa sadaka nzuri, na hapo anaenda kufanikiwa. Sasa katika ulimwengu, akija ulimwenguni anafanikiwa, anaperform vizuri, anakuwa ni mtu ambaye hata kama ameimba vibaya lakini anaonekana amefanya vizuri.
Sasa wewe ndio kwa mara ya kwanza umeenda ukiwa mgeni na umefika tu pale na kukabidhiwa jukumu kubwa kama hilo.
Ndiyo.
Ulifanikiwa kuuliza ni kwa nini na kivipi imewezekana iwe hivyo?
Yaani
We ni mgeni tu ukapewa hilo jukumu. Kwa nini yani ndio ufike mara ya kwanza uambiwe wewe kiongozi kwa ajili ya kuwasimamia hawa waimbaji?
niliambiwa vile kwamba umechaguliwa kuwa malkia wa waimbaji wa taarabu na utanitumikia mimi Mungu wa duniani kwa sababu nimekuchagua wewe. Sasa sikuelewa ni kwa sababu gani kanichagua, ila baadaye nilivyokuja kufahamu na kupata wokovu ndipo nikaelewa ni kwa nini alinichagua.
Okay. Sawa, tuendelee.
Basi nikaendelea na kufanya hivyo siku hata siku, na kesho yake nikaambiwa kwamba arejeshwe nyumbani pale pale mlipomtoa, na akisharudi kesho tutakuja tutampa tena uongozi wa mamisi. Basi yule mtu tuliokuwa naye akanishika mkono, tukaanza kupita pale tulipokuwa tunapita, na kisha tukatokea kwenye njia panda pale pale. Nilipofika pale nikaanza kuangalia njia nielekee wapi nyumbani. Basi nikawaona ndugu zangu, baadhi ya ndugu walikuwepo wakinitafuta, na mama yangu alikuwa ameshatangaza kwenye msikiti kwamba nimepotea, maana muda huo ilikuwa tumetoka shule kwa saa 5, imefika mpaka saa 1 ile jioni bado sijaonekana,
Kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 1 jioni.
kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 1 jioni. Kwa hiyo ndugu zangu pale wakaniambia ulikuwa wapi? Nikasema nilikuwepo tu lakini nilipotea njia ndo nimeweza kutokea hapa. Sikuweza kuambia ukweli kwa sababu nilikuwa naogopa kwanza nilichokiona, nikawa nafikiria ni nini, bado sijapata jibu. Tulivyorudi nyumbani Nipo katika kutafakari, lakini sikufikiria sana, nikafikiri kwamba labda ndio maisha ya wanadamu wote wanavyokuwa hivyo hivyo, kwa sababu nilikuwa bado sijaelewa habari ya Mungu wala habari yoyote.
Unasema kule shuleni ulielezwa habari za Mungu na ukafurahi, ukasema pengine ndio Mungu huyu ambaye alikuwa anakuita kwenye ndoto. Sasa je, ulifanikiwa kuwaza pengine kufikiria kupeleka swala hilo kwa yule aliyekueleza habari za Mungu ili kuweza kumweleza, ama uliogopa hukumwambia yeyote?
Sikuweza kumwambia yoyote kabisa, maana nilikuwa yani bado ufahamu wangu kuchanganua kwamba kujua kabisa kwamba kumbe kuna Mungu wa mbinguni na Mungu wa duniani. Hayo nilisikia nikafahamu kwamba yupo Mungu ambaye aliyomweka Yona kwenye tumbo la nyangumi, lakini na huku nimesikia Mungu yupo wa duniani. Sasa nilikuwa nipo katika kufikiria, sasa huyu ni Mungu, huyu ni Mungu gani na huyu ni Mungu gani? Lakini kwa sababu ilinilazimu kwenda bila kutaka, ilinibidi nikawa ninakwenda, kwa sababu yule mtu alikuwa akinipitia anapotaka yeye ndipo tunaenda. Na hata kukumbuka siku hiyo ya pili nilivyoitwa kwa ajili ya kupewa uongozi wa mamisi, nikaambiwa kwamba wewe unataka kuwa nani?
Siku hiyo ya pili uliendaje? Nani alikuijia?
Siku hiyo ya pili nilikuwa nipo ninatoka shuleni, lakini si mahali pale pa mara ya kwanza. Na hapo akaja yule mtu akaniambia sasa tunaondoka. Akanishika mkono tukaanza kuondoka. Yaani pasipo ridhaa yangu kusema sitaki wala nini, tukawa tunaondoka. Na tulipofika kule tena tukakuta kuna sherehe, wakanikalisha hapo kwenye kiti nikiwa nimewekewa taji ile kichwani kwamba ni malkia, na huku pembeni kote kuna watu ambao wanatisha na mikuki wamesimama pembeni yangu. Kisha ile sauti ikasema, Regina, nimekuchagua kuwa malkia wa mamisi, na leo hii utakabidhiwa kuwaongoza mamisi, na nitakupa vigezo na masharti yanayotakikana kuyafanya.
Mamisi, unaposema mamisi unamaanisha nini? Hawa walimbwende wa mashindano ya ulimbwende kuonesha fasheni na vitu kama hivyo.
Ndio
Okay, sawa.
nikaelezwa kwamba ili misi ashinde katika mkoa wake au katika nchi yake lazima atoe damu. Damu anatakana atoe damu lita 50. Na lita 50 hizo zinapatikana kwa ajali. Na baada ya kupata ajali, akipata mafanikio lazima atoe 10% za mafanikio yake. Na hiyo pia awape wasiojiweza, maskini na wengine wanaohitaji. Asipofanya hivyo akafanikiwa afu akala pesa zote, atakufa. Kwa hiyo utawaongoza kwa namna hiyo, na akitaka kufanikiwa lazima aje kwako umwekee mkono ili aondoke. Alafu kisha nikaelezwa, wewe unapenda kuwa nani ukija kuwa mkubwa? Nikasema mimi napenda kuwa misi, kwa sababu nilikuwaga nasikia shangazi yangu alikuwa anasoma habari ya magazeti fulani, nikawa natamani nije kuwa misi. Nikaambiwa, nikasema mimi nataka kuwa misi. Basi ile sauti ikasema tutawaleta mawakala wetu shuleni na watakuja kusajili wale watoto ambao wanataka kuwa na vipaji, kutimiza ndoto zao baadaye, watimize ndoto zao, wajisajili ili kuweka listi yao mapema. Watakuja hapo shuleni na jina lako litakuwa lipo mapema kabisa katika listi ya watu ambao wanahitaji kuwa mamisi katika nchi yako. Ndipo mimi nikaambiwa basi kwa leo hii mrudisheni. Nikarudishwa pale pale nilipotolewa, nikawa naendelea na habari nyingine ambapo nikaweza kurejea nyumbani nikiwa nipo najiuliza kwani ni nini, na nikiwa sipati majibu. Basi siku ya tatu pia nikapitiwa na yule mtu kama kawaida kwa muda wake anaojisikia yeye na mahali tofauti. Akaja akaniambia sasa tunaondoka. Tukaondoka pia tukaenda huko, na siku hiyo nikawa nimepewa masharti ya kwamba nisije nikakaa kwenye kiti changu nilipokaa, na ile sauti tena ikaja ikasema, leo hii nakupa masharti, usije ukasoma kitabu cha Mungu wa mbinguni, na ukisoma kitabu hicho Utapata adhabu kubwa, lazima utakufa. Ndipo mimi nikaanza kufikiria, kumbe kuna kitabu cha Mungu wa mbinguni. Nikiwa natafakari hivyo nikaambiwa, na usimwambie siri hii mtu yoyote, utakapomwambia tu utakufa. Ndipo nikawa nafikiria, na baadaye baada ya kupewa maagizo hayo, na pale pembeni kulikuwa na kitabu tu kikubwa, ni kilikuwa kikifunguliwa na watu, lakini sikujua kimeandikwa nini. Nikaambiwa mrudisheni kwa siku ya leo, nikarudishwa.
Kwamba usije ukasoma kitabu.
Cha Mungu wa mbinguni.
Wakati napitia kitabu chako pia nilikuta kuna sharti moja ambalo ulipewa, inaeleza kwamba hautakiwi kumsamehe mtu yeyote.
Yeah.
Ili ulipewa kilikuwa ni kwenye kipindi gani, siku gani, siku gani uliambiwa hivyo na kwa nini uliambiwa hivyo?
Niliambiwa kwamba nisije nikamsamehe mtu yoyote katika hao mamisi au waimbaji.
Kwa ni kipindi kile cha waimbaji wale wa Miss, kwamba hautakiwi kumsamehe mtu yeyote.
Hao mamisi na waimbaji. Kumsamehe endapo kwamba akifanikiwa akala pesa zote, alafu akijua kabisa atakufa, akaja kwangu na kusema nisamehe, labda nilikuwa na matatizo, nimetumia pesa yote, kwa hiyo mimi sitakiwi kumsamehe.
Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini usipomsamehe?
Yaani kinachotakikana yeye adhabu ile ile na agizo lile lile litimie kwake. Kama ni kufa afe.
Okay. Sawa.
Na nitakapomsamehe mimi ndio nitapata adhabu kubwa. Basi nikarejeshwa tena nyumbani, nikaendelea na mambo kama kawaida. Niliendelea kila siku na kichwa kilikuwa kikiniuma bila kupoa, nikafikiri kwamba labda ni maisha ya watu wote na jinsi ilivyo, na sikuweza kumwambia mtu yoyote, nikiwa naogopa, nikiwa na wasiwasi. Na siku zilivyozidi kwenda, siku moja tukatangaziwa shuleni kwamba kuna wageni ambao watakuja kututembelea shuleni kwetu. Na siku hiyo tukatembelewa na wageni, babu yangu alikuwa ni mwalimu mkuu hapo shuleni. Tukatangaziwa kwamba wageni wanakuja kuandikisha maono ya watoto ambao wanahitaji kufikia ndoto zao. Na kila mtu ambaye anahitaji kufikia ndoto yake ajiandikishe ili listi yake iwepo mapema. Ukiwa ni mcheza mpira, ukiwa ni unatamani kuwa labda mtu wa aina fulani katika fani fulani, uandikishe mapema. Basi waliandikisha wanafunzi wengi kwa siku hiyo, na
Na walikuwa ni wageni wa aina gani? Wa kawaida tu, watu wa kawaida kabisa.
walikuwa ni watu wa kawaida ambao wametoka, sikujua wametoka wapi, lakini ni hadi walimu wakawapokea, ina maana kwamba walifahamu walipotokea.
Na bila shaka na wewe ukakumbuka kama ulivyoambiwa kule kwamba lazima watakuwa wametoka kuzimu kwa sababu walikuahidi watakuja, si ndio?
Ndio, mimi sikuwa na wasiwasi wowote kwa sababu nilikuwa naelewa kinachoendelea.
Okay.
Kwa hiyo pale nikaambiwa kwamba na wewe mbona hausemi utakuwa nani? Maana nilikuwa nipo tu nimenyamaza kimya, nikawa nafikiria hivi huku naanza kutafakari, huyu ni Mungu wa duniani na kule siku ya kwanza niliambiwa kuna Mungu wa mbinguni. Sasa mimi natamani kuwa sister baadaye, alafu hapa natamani kuwa misi. Sasa hapa nichague nini? Nikiwa nipo natafakari, walimu wakamwambia babu yangu, huyu mjukuu wako atakuwa misi tu. Sasa hata akubali asikubali, lakini huyu ni misi, muandikishe hivyo. Kwa hiyo kabla ya ridhaa yangu mimi nikawa nimejazwa kwenye fomu ile kwamba nitakuja kuwa misi, na jina langu likawa linaitwa kwenye attendance tu, kwamba naitwa Regina kwenye attendance, lakini pale shuleni nikawa wananiita misi misi. Kwa hiyo mimi haikuwa habari ngeni, nikawa nafahamu kipi kinachoendelea. Na maisha hayo yaliendelea, nikaendelea kutumika kule kila siku na kwa muda mwingi, na yani wakati ulivyozidi kwenda nikawa sifuati tena na yule mtu. Basi yani najikuta kwamba natamani tu niende nikaangalie kipi ambacho kimechojiri kule ili niweze kuangalia, kwa sababu kuna mtu pembeni ambaye anakusanya taarifa ambazo zipo kwamba labda mwimbaji fulani ameleta damu na damu zake ni hizi hapa na yeye ni huyu hapa.
Niende nikaangalie na kuhakikisha na kusainisha. Kwa hiyo niliendelea nikaanza kuwa na ujasiri, siogopi, nikawa na ujasiri, siogopi. Na ile kama awamu ya kwanza, siku ya kwanza kabisa niliogopa kunywa damu, lakini siku zilivyokuwa zinaendelea nikawa hata damu siogopi tena, nikawa sina wasiwasi nayo. Kwa maisha hayo yaliendelea siku hata siku, nikawa sina wasiwasi, ila siwezi kujiondoa kule, wala siwezi, yani si ridhaa yangu kwenda, najikuta tu ni lazima niende. Maisha hayo, baada ya hapo, siku moja baba yangu alikuwa na uwezo, alikuwa si tajiri sana, lakini tulikuwa tumefanikiwa kidogo kimaisha, na alikuwa na uchumi mzuri kwa sababu alikuwa anafanya biashara, alikuwa anasafirisha mizigo, karanga, anatoa dagaa Mwanza kupeleka Tabora ile anasambaza, ana maduka kule, ananunua mafuta ya kula, mandoo kwa jumla, anakuja kuuza kule. Kwa hiyo akawa ameweka vitega uchumi kadhaa, amejenga nyumba na mafanikio yalikuwa mazuri, na sisi tukawa tunaishi vizuri. Hata sikuwahi kuwaza kwamba kuna shida au kuna maisha ya shida katika dunia. Lakini siku moja mdogo wangu akaanza kuumwa. Alivyoanza kuumwa alikuwa akitafuna karanga tu akaanguka, akaanza kuumwa, akapelekwa hospitali akalazwa, na baadaye hali ikazidi kuwa mbaya, wakaanza kutafuta waganga wa kienyeji, wakamtibu, lakini haikuwezekana. Na hali ilivyozidi kuwa mbaya, na mdogo wangu mwingine naye pia akaanza kuumwa, kisha nami nikafuatia nikawa naumwa. Tukawa sasa nyumba nzima wakati mwingine tunaumwa wote, tunalazwa hospitali, na baba yangu akiwa anaenda dukani anakuwa anaumwa, akirudishwa nyumbani anakuwa mzima. Ikawa inashangaza, lakini kadri alivyokuwa akienda kwa waganga kutafuta msaada ndivyo mambo yalivyozidi kuwa yanaongezeka. Hata wakati mwingine tukawa tunachanjwa chale, tunajikuta tumepakwa na dawa kabisa nyeusi familia nzima. Na wakati mwingine mnanyolewa nywele, mmekatwa kucha, yani mmepakwa matope kwenye miguu. Maisha yetu yakaanza kuwa hayana amani. Na hata wakati mwingine tuliweza kuvamiwa na majambazi, wakaondoka na vitu vingi na pesa, wakafanya uharibifu mwingi. Pesa zikaanza kupungua taratibu. Maisha yetu yakaanza kushuka, uchumi wetu ukaanza kushuka kidogo kidogo. Mambo yaliendelea, na mimi wakati huo bado niko naendelea na kutunga nyimbo za waimbaji, kufanya mambo yaliyokuwa yananihusu huko kuzimu kama kawaida, na kichwa kikiwa kinaniuma kila inapoitwa leo. Nikawa sidhani kabisa kama kuna mtu yoyote ambaye haumwi kichwa, nikafikiri watu wote huwa wanaumwa vichwa kama kawaida, kama ilivyo kwangu. Basi nikiwa tuko tunaendelea na maisha hayo, ndipo ikafika muda baba yangu akaanza kuwaza kwamba heri ahame kutoka Tabora kuhamia Dar es Salaam kwa sababu ya maisha na uchumi, na vitu vikaanza kuwa vinapungua, matatizo yasiyoisha, wakati mwingine makesi yakawa ni mengi, akaanza kuwaza kwa ajili ya kuhama. Na siku hiyo nakumbuka nilimwagiwa damu nikiwa jikoni kama nusu ndoo, yani na mtu ambaye sikumuona. Tulikuwa tupo baba pamoja na bibi yangu na wafanyakazi wengine walikuwa wanafanya kazi pale nyumbani na wengine kwenye hoteli ya mama yangu. Nikiwa niko jikoni peke yangu nikashtukia nimemwagiwa damu na mtu nisiomuona, nikapiga kelele, wakaja kina baba wakaangalia, lakini hawakujua nani kamwaga damu. Na tukaendelea tukiwa tumelala, tunakuta X, yani alama ya X imepakwa kwa damu kwenye milango, madirishani. Kwa hali hiyo ikawa inatutia wasiwasi, mkiwa mnakula chakula, mnashangaa chakula kinapungua na mtu hamuoni. Maisha yetu yakawa yanakuwa magumu, yanaanza kuwa magumu.
Mpaka tukashuka tukafikia matatizo yamezidi, baba akauza nyumba, akakuta anauza duka vitu vya dukani, na tukajikuta tunaanza kunywa uji wa juisi fulani, ambayo juisi hiyo ya unga ambayo mnatia ndo kama sukari mnakunywa. Na hali ilivyozidi kuwa hivyo, baba akasema bora nihame nihamie Dar es Salaam. Na siku hiyo akatuambia kwamba jiandaeni, kesho kutwa tunahama, tunahamia Dar es Salaam. Ndipo tukaondoka, siku ilipofika tukaondoka kutoka Tabora kuhamia Dar es Salaam. Na
Sawa. Kabla ya kuhamia Dar es Salaam, nikipitia kwenye kitabu chako kwenye sura ya 3 unaeleza kwamba kulikuwa na adhabu ambayo ulipewa baada ya kusamehe wasiotoa sadaka. Unaweza ukatugusia kidogo hapa tuelewe ulipewa adhabu gani hiyo baada ya kusamehe watu walioshindwa kutoa sadaka na ni kwa nini?
Siku hiyo ilikuwa kwamba kuna mwimbaji mmoja ambaye alikuta amefanikiwa. Alifanikiwa na akawa hajatoa sadaka. Akaja kwangu akasema nisamehe, maana sikutoa sadaka ya wasiojiweza kusaidia watu. Nilikuwa na matatizo na pesa nikaitumia. Basi alikuta ameongea kwa uchungu, na mimi nikasema kwamba ngoja nimsamehe. Nikamsamehe tu, nikamwambia basi nimekusamehe. Sasa siku hiyo nikaambiwa wewe umemsamehe mtu ambaye ameenda kinyume na sisi, basi tunakupa adhabu. Na wakati huo ndipo tulikuwa tupo na sisi katika familia huku tunakutana na matatizo na machangamoto ambayo yalikuwa hayaishi. Na siku hiyo ilikuwa kwamba nikiwa shuleni darasani, nikaondoka nikaenda mpaka huko, nikaambiwa kwamba wewe kwa sababu umewasamehe watu ambao hawakutoa sadaka, mtu ambaye hakutoa sadaka, basi unatakikana upite kwenye shamba la miba. Na adhabu ya pili inatakikana uwekwe kwenye pipa, yani kulikuwa na pipa ambalo lilikuwa linachemka, basi niwekwe vile ule mvuke unipandie kwa juu nisikie maumivu. Na adhabu ya tatu nikaambiwa kwamba ni lazima nibebe mawe kuyahamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndipo siku hiyo nikaambiwa leo naanza na adhabu ya kupita kwenye shamba la miba. Ndipo nikaelekezwa shamba lililokuwa na miba mikali. Nikaanza kutembea humo, nikaanza kupita nikiwa naumia, ikiwa inanichoma, nikiwa na maumivu makubwa. Baadaye, baada ya kupita pale kwa mateso, nikamaliza pale, nikaambia basi leo hii siku hii ya kwanza, kesho atapewa tena adhabu nyingine. Ndipo nikarudi nyumbani nikiwa na maumivu, na mama yangu akaanza kuwa na wasiwasi, maana aliniona nikiwa na vidonda, akaniuliza kwani umefanya nini? Nikamwambia shuleni kwetu tulipita kwenye miba. Akasema kwamba sasa hiyo miba ndio imesababisha mpaka umekuwa namna hii. Nikasema ni miba tu. Akasema kweli, akaninunulia dawa nikanywa, lakini mimi nikiwa najua sababu ni nini. Na siku ya pili ndipo nikaambiwa na leo unatakikana uwekwe kwenye pipa. Nikanyanyuliwa nikaingizwa kwenye pipa lilikuwa linachemka, lipo motoni, lile pipa linatoa mvuke, basi ule mvuke ukawa unaniunguza sana. Nikawa napiga kelele, natamani nirudi nyumbani, sikuweza, lakini nikawa nasikia maumivu. Na baadaye nikaambiwa kwamba mrudisheni huko, na kesho na hapo atakuja kuendelea na adhabu nyingine ya tatu, ambapo nikaambiwa kwamba mumwache kwanza kwa sababu kulikuwa na sherehe ya kumweka mkuu wa anga. Alikuwa anaiwekwa mkuu wa anga kwa watu wa vitengo maalum kuzimu kule, kwa sababu kuzimu kunakuta kumegawanyika, wengine wachawi wapo katika kitengo chao, wengine wanapika, wengine kila mtu na kazi yake. Kwa hiyo kwenye sherehe hiyo ilikuwa inajumuisha watu wote kwa ajili ya sherehe hiyo. Nikaambiwa kwamba sherehe ikipita atakuja amalizie adhabu yake ya mara ya tatu. Na baada ya sherehe kupita ndipo nikaitwa tena kwa ajili ya kumalizia adhabu yangu ile ya tatu.
Na adhabu ile ya tatu nilipokuwa napelekwa kubeba mawe, maana alikuwa ni mawe makubwa na mtu alikuwa pembeni ananitwisha yale mawe, naambiwa niyahamishe kuyapeleka umbali fulani. Nikawa nikihamisha yakiniponda, nikiumia, nikiinuka ananibebesha tena, ananiambia kwa sababu wewe umekuwa ni jeuri. Nikabeba yale mawe nikawa naumia sana. Ndipo nikawa nasema kwenye moyo wangu, nawaza kwenye moyo wangu, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, hebu nisaidie, maana nashindwa namna ya kutoka, mbona sielewi, maana napata maumivu, maana sielewi nitatoka vipi. Basi nikabeba yale mawe, nilivyorudi nikarudishwa nyumbani. Nilivyorudishwa nyumbani, mamangu ndipo akaanza kuwa na wasiwasi na mimi, maana akaona nina majeraha na sikutoka, na wakati huo sasa tukiwa ni adhabu ya tatu hiyo, ni wakati huo tumehama Tabora tumehamia Dar es Salaam.
Okay. Na pia kwenye hiyo hiyo sura ya 3 kuna sehemu ulielezea kuhusiana na habari za kwamba ulisoma Biblia ukawa umepewa adhabu. Hiyo ilikuwaje?
Ya hiyo nayo ilikuwa kwamba nilipokuwa baada ya kupata mateso ya mawe yale makubwa kuyabeba, nikaanza kuomba kimoyoni kwamba Mungu wa mbinguni nisaidie, maana nimechoka. Ndipo nikasema kwamba leo hii nitasoma kile kitabu ambacho nimekatazwa nisisome, lakini nitakisoma tu, maana najua kabisa ile habari ya Yona ile ndio ikawa inanikumbusha kwamba yupo Mungu wa mbinguni. Nikachukua kile kitabu, maana baba yangu alikuwa katekista wakati huo. Nikachukua kile kitabu nikaanza kufungua, nikafungua kabisa huko mwanzo, nikakuta kumeandikwa Mwanzo. Nikasoma pale kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi, na baadaye akamuumba Adamu, na baadaye shetani akaja akamdanganya Eva kula tunda, wakala tunda, wakajitenga mbali na uso wa Mungu. Huyo shetani ndo akawa yupo hapo, alikuwa anatawala tena pamoja nao. Nikaanza kufikiria, ina maana huyo shetani ndo anayetawala, ina maana si ndo yule Mungu wa duniani? Basi nilipokuwa nafikiria tu hivyo, nikaona mtu ananinyoshea mkono, akininyoshea mkono kwamba kwa nini nasoma hicho kitabu, nikakiweka pembeni. Ndipo nilipoambiwa kwamba kwa nini umesoma hicho kitabu, hakikutakikana kusomwa na wewe umekisoma na unatakikana upewe adhabu. Ndio nikapata adhabu, adhabu hiyo ambayo ilikuwa ni ya mawe, nikapewa hiyo adhabu. Nikawa najiuliza, nasema kwamba Mungu wa mbinguni uko wapi, unaweza kunisaidia? Na nikiwa nawaza kwamba Mungu unaweza kunisaidia katika hili, ndipo siku hiyo moja mamangu tukiwa tumehamia hapo Dar es Salaam, na tulifikia kwa babangu mdogo, na babangu mdogo alitupokea, tukaanza maisha pale. Baadaye tukapanga chumba tukiwa watoto saba, watoto sita pamoja na baba na mama. Na tukiwa pale, nikiwa bado naendelea huko kuzimu maisha yetu, kwa sababu baba hakuhama na vitu vingi kutokana na pesa, vingine aliviacha. Tukawa tunalala kwenye nyumba ambapo chumba kimoja watoto wote tunalala, tunatandika maboksi na nguo tunalala. Na wakati huo tukiwa tumetoka kwenye maisha mazuri, ikawa inatuia vigumu sana, tunalia wakati mwingine, na tukiwa Dar es Salaam hatuna ndugu, na huyo ndugu yetu ambaye ni baba yetu mdogo alikuwa ni rafiki tu wa baba yetu. Ikafika wakati siku hiyo mimi nikaona njaa sana. Yaani njaa iliniuma sana, nikaanguka, nikazimia, nikapepewa, nikaamka, nikasema Mungu, unaweza kutusaidia kweli kutoka katika maisha haya, maana tumekuwa tunapitia maisha magumu. Ni lini tutatoka? Tusaidie, maana mimi nikiwa bado nipo nateseka huku, familia yetu bado tunapata tabu hii. Ndipo mambo yalipozidi kuwa magumu, na baba akaamua kuondoka porini. Wakati huo tulikuwa tumemaliza sasa, nimemaliza darasa la 7, na wale wadogo zangu wengine walikuwa wapo shule ya msingi. Wakati tumehamia Dar es Salaam, Kutokana na maisha yalivyokuwa magumu, hatukuweza kuendelea na shule tena kwa sababu kula tu kulikuwa ni tabu. Hata kufuatilia uhamisho ikawa ni changamoto. Ndipo baba akawachukua wale watoto kwa mwaka ule, akawachukua wale watoto akasema, twendeni mkanisaidie kazi, maana ninyi ni watoto wa kiume. Mimi sikutaraji kama nitaishi maisha kama haya, lakini leo naishi maisha kama haya. Ninaenda porini kukata mikaa, naomba niondoke na nyie ili kusudi siku moja mkija kukutana na maisha magumu muweze kuyastahimili. Ndipo akaondoka na wadogo zangu, akaenda kukaa nao huko porini. Walipoenda kukaa huko porini wakawa wanakata mikaa. Sasa simu hawakuwa nayo, na mama yangu na yeye tulibaki pale, maisha yakawa magumu. Tukawa tunaamka usiku, tunaenda sehemu moja panaitwa Gongo la Mboto, tunaenda kuuza huko mihogo, wakipata 1000 faida tunakula, kesho asubuhi tunaendelea tena. Tukaishi maisha hayo, na siku moja mama akasema kwamba mume wangu sifahamu yuko wapi, maana imepita sasa miezi miwili sijamuona bado na watoto wangu, sijajua wako wapi na mawasiliano hayapo. Wakati huo baba kumbe huko amepatwa na matatizo, anaumwa na watoto anaumwa na pesa hawana, hata namna ya kurudi nyumbani haiwezekani. Ndipo wakapitia maisha magumu sana wakiwa huko porini. Baadaye wakaweza kurejea nyumbani wakiwa na mkaa kidogo na hela kidogo. Ndipo wakaanzisha msingi ukawa unaendelea na maisha yakawa yanaendelea. Lakini katika wakati huo wote mimi bado niko naendelea na mchakato wa kuzimu. Ndipo siku hiyo mama yangu mdogo ambaye alikuwa ni mke wa baba yangu mdogo aliyetupokea akaniambia, Regina, nimesikia kwamba kuna shindano limetoka la waimbaji wa taarabu, watakaoimba vizuri watazaminiwa na kurekodiwa na kujengewa nyumba. Limetoka katika redio moja hapa nchini. Basi nimechukua namba zao, ambapo unatakikana utume voice kidogo ya wimbo wako, na ukipita katika shindano wewe utakuwa umeshinda na utapigiwa simu. Ndipo kwa sababu wewe nimekusikia unapenda kuimba taarabu.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Mwaka huo ilikuwa ni 2010, kama 2010. Ilikuwa ni kama 2010. Basi nikashinda, nikajirekodi kidogo, nikamtumia ule wimbo. Nilipomtumia ule wimbo, nilipomtumia mama mdogo akatuma ule wimbo, baadaye akapigiwa simu kwamba nimeshinda kwenye shindano lile na mimi natakana nifike ofisini kwa ajili ya kupewa ile zawadi ya shindano lililokuwa limetangazwa. Basi mimi nikaanza kuwaza kwenye moyo wangu, ili shindano nimeshinda, lakini simtumikii Mungu wa mbinguni. Najua kabisa tamtumikia huyu Mungu wa duniani, na kwa sababu nilikuwa huko. Ndipo nikamwambia mama mdogo, mimi siwezi kwenda huko. Siwezi kwenda huko. Na mamangu mdogo akasema kwamba twende kwa sababu wewe unaweza kuimba vizuri na umeshinda. Nikakataa kabisa kwa sababu sikuona amani wala furaha kwenye moyo wangu. Ndipo baada ya hapo nikaendelea na maisha hayo nikiwa na uchungu sana. Na siku moja nikasema kwamba leo nakisoma kitabu hichi cha Mungu wa mbinguni, maana nimechoka maisha tunayoishi, na mimi nimechoka adhabu nimezoipata na mambo mengi yote ya huko, ninakwenda bila kupenda, nimechoka, nitasoma tu kitabu cha Mungu wa mbinguni. Ndipo nikachukua ile Biblia, nikafungua, nikakuta na habari imeandikwa Yohana sura ya kwanza kabisa. Nikaona Mungu hapo aliumba, hapo mwanzo alikuwepo nuru, naye nuru alikuwa Mungu. Basi ile habari nikaona inafanana na habari ya kwenye kitabu cha Mwanzo. Ndipo nikasema kwamba ina maana kumbe huyu Mungu ndio alikuwapo, huyu ndio Mungu. Nikaanza kukumbuka ndio alimuumba Yona, huyu Mungu ndiye anayeweza, kumbe ndio aliumba dunia na yeye ndio alikuwepo mwanzo kabisa. Nikasema basi Mungu, leo inaomba unisaidie, mimi nimechoka Kupita katika maisha haya. Kila siku naenda huko kuzimu na kula vitu ambavyo sivitaki, basi naomba nisaidie. Ndipo nikaona mtu kwa mbali akinikemea kwamba kwa nini nasoma hicho kitabu. Nikaja nikaona navutwa kuelekea kuzimu kwa sababu nimesoma kitabu. Na nilipofika nikaambiwa kwamba kwa nini umesoma kitabu na leo hii unanyongwa. Nikawa nawaza kwenye moyo wangu, Mungu wa mbinguni nisaidie, maana sio nitatokaje, na mimi nimesoma kwa sababu nimechoka na kuja huku kila siku kuzimu. Ndipo nikageuka nyuma yangu nikaona mtu ambaye alikuwa ana mavazi meupe, kavaa yapo kama kanzu, akanifuata karibu na mimi, akaniambia, nimeyaona mateso yako, nimeshuka mimi mwenyewe ili nikukomboe. Basi ukitoka hapa ukifika utasikia gari la matangazo likitangaza kuhusiana na mimi na kuhusiana na habari za Mungu wa mbinguni. Unatakikana uende hapo, utaokoka na utaanza safari ya kunitumikia mimi, na mimi nitakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Ndipo niliporudi, yule mtu akanishika mkono, yeye akiwa mbele, mimi nikiwa nyuma yake, na baadaye nikajikuta nimefika pale nyumbani. Nikawa mida hiyo ikawa ni saa 9. Nikasikia gari likipita linatangaza habari ya mkutano mkubwa utakaofanyika katika viwanja hivyo walivyokuwa wanatangaza. Basi nikasikia leo gari likitangaza kwamba siku hiyo ndio kutakuwa na mkutano mkubwa. Nikawaza nikasema kwamba ni huko huko ndiko nilikoambiwa niende. Basi pasipo kuchelewa nikajiandaa, kwa sababu nilikuwa nimechoka, nikajiandaa haraka haraka, na mama akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda kwenye mkutano. Nikaondoka, nikaelekea huko kwenye mkutano. Nilipoelekea huko kwenye mkutano, mchungaji wa mahali huko akaniita, akanifanyia maombi na nikawa nafunguliwa kila siku, maana nilikuwa na mapepo kweli kweli. Nikawa naanguka, naombewa, naanguka, nafunguliwa. Baada ya mkutano wiki hilo, nikiwa nimempokea Yesu, nikaanza safari ya maisha ya kumtumikia Mungu. Nikaambiwa lazima nihudhurie madarasa ya kukulia wokovu na maisha ya kiroho ili nifahamu kuhusiana na Mungu zaidi. Basi nikajitahidi, nikawa mwanafunzi ambaye sikuwahi kukosa hata siku moja kwa miezi 6. Nikawa kila siku ninaenda kuhudhuria darasa, nafundishwa, yani ufahamu wangu sasa ukawa kama ni kama nilikuwa ndani ya boksi, nikajikuta nafahamu sasa vitu vingine na kile kichwa kilikuwa tena hakiniumi. Basi nikiwa naendelea na wokovu na safari ya wokovu na nikiwa nazidi zaidi kujifunza, maana nilikuwa na shauku kubwa. Na baada ya muda ukapita, ni muda kadhaa ukapita, kama mwaka ukapita na kidogo. Baadaye mchungaji alikuwa yuko vizuri kabisa mwanzoni, na mimi katika washirika wake wa kwanza, ambapo nilikuwa ni mtu wa, ni mshirika wake. Na baadaye akaanza kuwa na sifa mbaya, ambapo alianza kuitwa mchungaji mzinzi sana, maana ukitaka kufika tu kanisani pale kuna kituo cha bodaboda almaarufu unaambiwa kwa mchungaji mzinzi ndio unafikishwa kanisani pale. Lakini sasa cha ajabu kilichokuwa kikinishangaza, wakati huo alianza kuwa na safari za kwenda nchi mbalimbali, na ndipo akaanza kubadilika, akawa akikutwa na watu ofisini, matukio yake hayakuwa mazuri. Na wakati huo ametufundisha, na mimi nikawa na imani kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu. Na wakati mwingine aliweza kuzungumza hata maneno kwangu pia, ambapo nikaanza kupata mshangao kwamba huyu mtumishi wa Mungu mbona inakuwa namna hii. Nikawaza, nikamwambia mchungaji msaidizi ambaye alikuwepo pale. Nikamwambia mchungaji, mbona mchungaji anafanya namna hii? Akaniambia kwamba usimseme mtumishi wa Mungu vibaya, maana Huyu ni mtumishi wa Mungu. Ndipo mimi nikaendelea kuvumilia na kutafakari kwamba mbona wametufundisha wenyewe hivi, lakini sasa mbona inakuwa hivi. Nikasema basi ngoja niendelee tu. Nikawa ninaendelea, watu wengine wakawa wanaondoka kutokana na sifa yake, na kipindi hicho ikafikia mchungaji akawa anafunga ndoa na mwimbaji mmoja maarufu sana tu hapa nchini. Basi siku hizo ikiwa kabla hajafunga ndoa, mimi nikaanza kushangaa, maana kulikuwa na watu wanakuja pale kanisani wakifanyiwa maombi, wanapata magari, wanapata majumba, wanapona magonjwa. Lakini wakati huo mimi nikiwa naumwa, maana niliwahi tangu nilivyookoka nikasema kwamba mimi hata nipite kwenye changamoto ya namna gani sitaweza kurudi nyuma. Basi ikafika muda nikawa naumwa, ndipo nikiwa nipo hapo kanisani na matukio yanaendelea, wagonjwa wanapona, watu wenye shida mbalimbali wanafunguliwa. Nikawa najiuliza, kwani mbona wao wanapona alafu mimi siponi? Mbona watu wengine humu kanisani hawaponi? Na bado matatizo yanaendelea, lakini wageni wakija wanapona, wanapata magari, ila sisi wa humu hatujamuona hata mmoja ambaye anapata gari, inakuwaje kwaje? Ndipo nikawa nikitafakari sana, nikasema pamoja na hayo lakini mtumishi huyu sifa yake imejulikana kuwa ni hii, na yeye pale ukienda hata na shida yako, yani hata kama umekula chakula cha aina gani nyumbani kwako, na ukifika pale yeye anaanza kukueleza kwamba umekula chakula hiki na umetoka nyumba hii, atakueleza yani ukweli wote. Sasa mimi nikawa na tafakari kuhusiana na Mungu huyo, jinsi anavyomtumia, na yeye ametufundisha kwamba Mungu afanye kazi pamoja na wenye dhambi. Hayo yote yakawa ni maswali yangu. Nikasema basi siku moja ngoja nitamfuatilia mtu mmoja ambaye anatoka kuombewa hapa, nikamuone kwamba huyu mtu anatoka kuombewa mahali hapa anaishi wapi, maana wote tunao waona wanakuja kuombewa wakipata magari, wakipata nyumba, hatujui wanapokaa. Na siku hiyo nikasema kwamba nitafanya uchunguzi nione kwamba huyu mtu anatoka wapi. Ndipo tukatoka ibadani, nikamfuatilia dada mmoja ambaye alikuwa ametoka pale kwenye maombi. Nilipokuwa nimemfuatilia ni kwenye kona tu hivi ya nyumba, sikumuona tena na hakukuwa na sehemu alikokuwa ameelekea. Basi nikaanza kusema kwamba mbona haya sasa yanakuwa kama mazingaombwe ambayo tuliokuwa tunafundishwa shuleni, tunaonyeshwa shuleni, yani mtu anatembea alafu mara anapotea, mbona inakuwa hivi? Nikaanza kuwaza, mbona huyu mtu ambaye tumeambiwa kwamba amepata gari nimemfuata nyuma na sijamuona, na mchungaji ametufundisha Mungu afanye kazi na wenye dhambi, na yeye ndio anasifika kwa mtaani hapa, inakuwaje kuwaje? Nikaamua kwamba ngoja nifanye maombi, maana nilikosa mtu wa kumweleza. Maana nilipomweleza mchungaji msaidizi akaniambia kwamba usimseme vibaya mtumishi wa Mungu. Basi nikaingia kwenye maombi, na nikawa nimeingia kwenye maombi kwa ajili ya kuomba Mungu aseme ni nini haswa au ni nini, ni yeye ndo anamtumia mtumishi huyo. Na wakati huo nikiwa bado mimi niko naumwa, na niliambiwa magonjwa yenyewe yalikuwa ni magonjwa ya kushangaza, kwa sababu wakati mwingine nilikuwa naonekana kwa vipimo kwamba nina vidonda vya tumbo, wakati mwingine naonekana na typhoid, malaria, UTI na magonjwa mengine, ambapo nilitokwa na uvimbe kwenye pua, nikawa nahitajika nifanyiwe operation na matatizo mengine kwenye kinywa, nilivimba uvimbe ambao ulikuwa unanishangaza. Sasa ulimshangaza hata mama yangu, na wakati mwingine madokta wakasema hatujawahi kusomea hata magonjwa haya. Lakini pamoja na yote nikajitosa, nikasema nitafunga pamoja nimeambiwa na vidonda vya tumbo, ili ya kwamba nione huyu mtumishi wa Mungu anatumiwa na Mungu au kuna nguvu nyingine hapo. Maana nilikuwa nimefundishwa habari za Roho Mtakatifu, jinsi anavyoweza kufanya kazi, akakufunulia, Hana nguvu kuliko Mungu, ana nguvu kuliko miungu yote. Basi nilikuwa na imani sana na Mungu na nikawa nataka kuthibitisha ukuu wa Mungu kwamba yeye ana nguvu kuliko miungu mingine. Ndipo siku hiyo nikaamua kufunga na kuomba siku 3 bila kunywa wala kula kwa mara ya kwanza kabisa. Nikafunga, japo niliambiwa na vidonda vya tumbo nisikae na njaa, lakini nilifunga. Nikiwa nimefunga siku hiyo tukafika kanisani Jumapili. Binti mmoja ambaye alikuja pale kanisani akasema mimi nina ushuhuda. Na pale mbele ilikuwa kwamba unatakikana upeleke ushuhuda kwa mzee wa kanisa, alafu yeye anaanza kukutambulisha kidogo, alafu ndo wewe unaendelea. Lakini yule binti akasema kwamba mimi ushuhuda wangu ni mkubwa sana, hauhitaji mtu anitambulishe, nitatambulisha mwenyewe jinsi Mungu alivyokuwa mkubwa. Ndipo dada yule akasimama akasema Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tukasema amen. Akasema semeni amina, maana Mungu ni mkubwa. Tukaitikia amen. Akasema niseme nisiseme? Tukasema sema. Akasema jamani, mtumishi wa Mungu, kwa nini unataka kuwapeleka watu kuzimu, motoni? Kwa sababu wewe tulikuwa wote jana kuzimu na ukaninunulia simu ya kuzimu. Sasa inakuwaje unawaambia watu habari ya Mungu na unawadanganya watu, wanafuata njia kumbe wanaelekea motoni. Kama unataka kwenda motoni, nenda wewe peke yako, usiongoze watu wasipopajua. Basi aliposema vile, kanisa zima lilikuwa limeshikwa na mshangao, wanashangaa, yani wanatamani wasikilize kidogo, na hata mchungaji mwenyewe alikuwa anashangaa. Muda kidogo wakaenda kumkamata ili wamtoe, na mchungaji akasema huyo ana pepo, na pepo kazi yake wanawachafua watumishi wa Mungu. Lakini yule binti akawa amekaza na kusema mimi sina pepo na akili zangu timamu na naona kwamba unawadanganya watu. Ndipo mchungaji akamwambia mtoeni nje. Wakamtoa nje yule binti. Walipomtoa nje, mimi nikiwa nimefunga sasa nikawa sielewi kwamba Mungu ndo ananijibu ama ni nini, na nikabaki sielewi. Basi kanisa liligawanyika kama robo tatu ya kanisa, watu wakawa wameondoka na wengine tukawa tumebakia. Basi kwa sababu nilikuta nimeelezwa kwamba Mungu asemi mara moja, anaweza akasema mara tatu. Nikasema basi kama ni Mungu ndo ananijibu, basi anaweza kusema tena kwa namna nyingine. Nikasema nitafunga tena ili kwamba nione huyo Mungu atanijibu tena kwa namna nyingine ili kuthibitisha kwamba ni Mungu. Nikafunga tena kwa siku nyingine. Hapo watu wakiwa wameondoka. Na wakati huo katika maisha yetu ya kifamilia tulikuwa bado tunapita katika misukosuko, lakini kwa wakati huo Mungu akawa ameachilia wepesi kidogo, maana baba yangu akawa amepata kazi katika kampuni moja la Omega, akaanza kufanya kazi na uchumi ukaanza kuongezeka, akaanza kufungua biashara kidogo mbalimbali, na mama yangu akaweza kufungua mgahawa ambapo akawa anajiingizia kipato, na wadogo zangu wakawa kwa jinsi ya mapito ambayo tulikuta tumepitia na jamii ya watu walikuta wamefahamu, wadogo zangu wakaanza shule, na sisi pia na mimi pia, kwa sababu wakati huo nilikuta nimefaulu kwenda sekondari, lakini kutokana na mapito tulikuta tumeyapitia ikawa nimeshindwa kuendelea. Baba alipopata pesa nikaanza tena kwa masomo kwa mfumo wa QT. Hapo kidogo maisha yakawa yanaendelea vizuri. Na upande huu mwingine ndipo baba huku akiendelea na maisha na sisi tukiendelea na maisha na mambo mengine yakiendelea. Hapo nikiwa nipo kanisani sasa, ndo nipo kanisani hapo na mchungaji na matukio yakawa yanaendelea hapo. Nikasema basi sitaki kuona kwamba Mungu akisema mara moja nitaomba tena ni.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.